La 11. La 11 katika makruhat as-sala kafu sha'ri wa thawbi, kubana au kukunja nywele na nguo. Haifai na ni makuruhu mtu kukunja nywele. Wale Waarabu walikuwa wana ada zao kwa nywele zile walizojaliwa na Allah. Mtu ana manywele mengi, kwa hiyo walikuwa hawasuki misuko hii tunayoiona, lakini wanaikunja mkunjo fulani, wanakunja huku kama vile mabutu fulani, hata kama ni wanaume wana aina yao, ili zisipomoke zikawa za msumbua sumbua. Tupo hapo, wale wenye nywele zao walizojaliwa, na nywele ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mtakaye. Sasa kuna wale waliokosa wakaweka majiwigi yanuka uvundo, eti na wao wanaweka majiwigi, ambiwa nywele zikiwa za mghasigasi, anazishikashika anaziweka vizuri, ambiwa kana kwamba nywele zake, kumbe akaweka si manyoya ya kondoo, manyoya ya kitu gani huko. Yaani vile anavyozishika kwa heshima na taadhima, kana kwamba anashika manywele yake aliyojaliwa na Rabbul Alamin. Jahal. Almuhim, Waarabu walikuwa wana ada hiyo, na nyinyi mnafahamu nywele za Bwana Mtume SAW salam zilikuwa zafika kwenye mabega, nywele zake zafika mabegani akiziachilia alayhi salatu wassalam. Wathaub, na kukunja nguo, makruhu kukunja nguo katika swala. Wako watu wakishaingia anajua kwamba kavaa jisbali, jiguo la burutika mpaka chini, basi atuona anapata tabu, alikunja kunja. Kule kukunja kunja kule kumekatazwa, na ukiliachilia likiwa ni isbali pia kumekatazwa. Kwa utaenda wapi sasa? Huku umebanwa, huku umebanwa. Utasemaje? Nitaivua basi mimi. Ukivua swala yako ni batil. Swali umeswali uchi. Na katika shurutu sala satru al-aura. Hii ni katika shurutu sala. Kwa hiyo huna zaidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uwe salama, umfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mwanamume usiburuze jisuruali lako au jikanzu lako, ukawa kama wanavyosema baadhi ya wale mashehe, jiguo refu likawa lafanya kazi ya manispaa, lasafisha barabara. Kafu sha'ri wathawbi li hadithi Ibn Abbas, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala, anasema Ibn Abbas, umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dhumin, ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama asujudu ala sab'ati a'dhumin, juu ya viungo saba. Paji la uso, akaashiria sambamba na paji la uso pua yake. Anayeswali pua yake haigusi chini, huyo anaambiwa paji lake la uso halijagusa chini, kwa kuwa pua ni sehemu katika paji la uso. Kwa hiyo lisipokuwa paji la uso limegusa chini, ina maana sijida nzima haikubaliki. Na isipokubalika sijida, elewa kwamba ni nguzo hiyo imekosekana, na inapokosekana nguzo katika swala, swala hiyo ni batila. Kwa si masala ya rahisi rahisi. Ndipo pale tunaambizana kwamba jamani, hebu tuzihakikini swala zetu, tusiswali kimazoea, tuzihakiki hizi swala, twaswalije? Kwa kuwa swala tukiswali ndio imeshakwenda hiyo, ndio imeshakwenda. Ya ima imekubaliwa kwa ukamilifu wake au kwa mapungufu yake, au haikubaliwa kabisa. Kwa lile ambalo ni wajibu kwetu sisi tuzihakiki swala. Ukiona sehemu kunafundishwa kitabu cha sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaa.
Kwa kuwa swala ni faradhi juu yako kila uchao, muda wa kuwa bado unaendelea kupumua. Utaswali alfajr, utaswali adh-dhuhur, utaswali al-asr, utaswali al-maghrib wal-isha. Sasa swala yako ikiwa ni majakajaka haipokelewi. Ili ipokelewe swala iswaliwe kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndiye aliyesema katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu, wasallu kama raaitumuni usalli, namsali kama mlivyoniona mimi nikiswali. Asije akajenga hoja mtu kwamba mimi na udhuru katika hilo, sikumuona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafa miaka 1441 iliyopita, sijamuona mimi bwana Mtume, kwa hiyo nina udhuru. Huna udhuru. Kwa nini? Kwa sababu masahaba waliyemuona wao ndio wametusimulia sisi, na simulizi zao masahaba juu ya sifa ya sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanawazuoni zile simulizi wameziweka katika vitabu vya hadithi ambavyo vipo madukani, vipo misikitini, mashekhe wanavisomesha. Udhuru wako uko wapi? Huna udhuru. Huna udhuru. Sababu katika mambo ya wajibu uyafahamu katika ile elimu ya wajibu, miongoni mwa elimu za wajibu ambazo hutopewa udhuru ni ilmu ya kujua jinsi ya kuswali. Ni katika ilmu dharuri, elimu ya lazima kwa kila mja, lazima ajue kwa gharama yoyote ikibidi, lazima ujue. Almuhim, ameamrishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asujudu juu ya viungo saba, paji la uso pamoja na pua, viganja viwili vinakuwa vingapi viungo hivyo? Vitatu. Magoti mawili vinakuwa vingapi viungo hivyo? Vitano. Nyayo mbili vinakuwa vingapi hivyo? Saba. Wala yakuffa thawbahu, wala asikunje nguo zake akiswali, wala sha'rah, wala nywele zake, akawa amezibana au amezisuka au afanya kadha, haifai ila kwa akina mama. Na mama ni watu wa kusuka, wanasuka misuko yao ya kuwaridhisha waume zao, ila ile misuko ambayo ni haramu. Mtu akasuka nywele zake akazitengeneza mithili ya nundu ya ngamia, hawa hawafai kwa misuko yao hiyo na aina hizo. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema sinfani min ahli nar, yako makundi mawili ni katika watu wa motoni, sijayaona leo hii, hayapo, lakini yatakuja kuwepo. Nisaun kasiyatun ariyat ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Kundi la kwanza ni hilo, ni wanawake. Mtume anasema nisaun, ni wanawake, kasiyatun, wamevaa, ariyatun, wako uchi. Ukimuona kavaa lakini bado yuko uchi, kavaa lakini alichokivaa hakijakidhi, alichokivaa hakikubaliki kisharia, kutoka nacho nje, ilifaa yeye abaki nacho ndani kwa mumewe. Wamevaa lakini wako uchi, kasiyatun ariyat, ruusuhunna, vichwa vyao, kaasnimati albukhti almaila, ni mithili ya nundu ya ngamia iliyopinda, kwa msuko watakaosuka, kwa wigi watakalovaa, kwa lemba watakalojitengeneza huko juu, akaghish kaonekana kana kwamba na maji nywele yamelala hivi, kumbe ni maji tambara tu kayaweka. Wao wenyewe wanajua kina mama wana sijui kitu gani tu help me, sijui kitu gani push me, sijui help me. Almuhim, wala yakuffa thawbahu wala sha'rahu. Walkaf, wasema walkaf qad yakunu bimaana aljam'. Kaf hapa katika hii hadith huenda ikawa na maana aljam', ai kuzikusanya mahala pamoja nywele.
Ay la yajma'uhuma wayadhummuhuma, asizikusanye kwa pamoja. Waqad yakunu bimaana alman' na alkaf, na huenda ikawa na maana ya alman' kuzuilia. Ay la yamna'uhuma min alistirsali hala sujudi, asijizuilie zile nywele zake kutokamana na kule kujiachilia wakati wa kusujudu. Pia ina maana hiyo neno kaf katika lugha ya Kiarabu, kukusanya na kuzijumuisha au kuzizuilia, kwamba umeona nywele zako ni nyingi, kwa unapoenda kusujudu hutaki zije chini, ukawa wazizuilia zuilia. Zote mbili ni maana zaweza zikawa. Wa kulluhu min al-abath, na zote mbili hizi ni katika mchezo. Almunafi lilkhushu'i fi salah, unaokinzana na khushu'i katika swala, unapishana na ile hali ya khushu'. Sababu watu unasujudu mara wameshika nywele wamezika hivi, mara wamezuilia hivi, tayari hapa unacheza wewe, unaleta ile al-abath wal haraka wal la'ib. Tumeelewana vizuri hapo? Hayo ni katika makruhati as-sala. La 12 katika makruhati as-sala, as-salatu bihadrati at-ta'ami, kuswali wakati wa kuhudhurisha chakula, kwa kuhudhurika au kuhudhurishwa chakula, au kuswali katika hadhara ya chakula. Wewe waswali chakula kiko hadhir, kiko tayari, kimewekwa mezani, kimewekwa kwenye kawa, limefunikwa na kawa na mfano masala kama hayo. Wewe kuswali wakati wa chakula kimetengwa na wewe wakitaka, hilo ni katika yanayochukiza. Au wa huwa yudafi'u al-akhbathaini, au akawa anashindana na anaminyana na haja mbili, anashindana nazo. Ameingia kuswali lakini kuna haja mbili anashindana nazo. Haja kubwa itaka kutoka, yeye asema mimi ngoja nikaswali kwanza. Kwa hiyo matokeo yake anashindana nayo. Anasoma huku anajikaza kaza, anasoma huku, basi limradi kwamba anatoka katika khushu'i. Au haja ndogo. Itokee baadhi ya ahli ilmu wanasema wewe mwenyewe unajipima kwamba haja ndogo hii najisikia haja ndogo kweli, lakini naweza nikaenda kutoka hapa Ubungo mpaka Manzese kufanya shida zangu, nikarudi nikaja nikakidhi haja hapa kwa hivi ninavyojisikia, naweza nikavumilia wala haisumbui. Lakini imekujia ile kwamba ipata shika, basi kwanza watakiwa uende ukakidhi haja, iwe ni kubwa au iwe ndogo. Kwa hiyo ukiswali katika mazingira haya ya kwamba unawazawaza kwa kiasi kidogo, hiyo ni makruh. Ukiwa sasa unawaza na unaminyana kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba yanayokutoka mdomoni huyajui, hapa sasa tutakwambia hii swala haipo, hii swala haipo. Tumeelewana vizuri hapa? Na wewe mwenyewe unajua hii ni hali ndogo, hii ni hali kubwa, hii ni hali ndogo, hii ni hali kubwa. Kwa hiyo kikujie kwa ile mazingira ya hali kubwa, kata swala, toka, sababu roho ya swala ni khushu', na hapa imekosekana, huna khushu'i hapa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema la salata bihadrati at-ta'am, hakuna sala wakati wa kutengwa kwa chakula kimehudhurishwa, wala na wala hakuna sala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ilhali amekabwa na vichafu viwili, haja kubwa na haja ndogo. Hadithi ameitaja al-Imam Muslim. Amma karahatu salati bihadrati at-ta'ami, ama kuwa kuswali ni makruhu wakati ambao chakula kimeshatengwa, fadhalika mashrutun, hilo limewekewa sharti, si kila wakati tu kwamba swala inakuwa ni makruhu. Kwa Kwamba umeshatoka zako sehemu umekula, umefika nyumba fulani ya jirani au rafiki yako, chakula kimetengwa pale na wewe huna njaa mathalan, ukasema la salata bwana bihadrati ta'am. Mtume anasema la salata bihadrati ta'am. Je, hilo la kutengwa chakula na kutokuwa ni vyema kusali ni mahala popote, ni mazingira yoyote, au kuna sharti ambalo limewekwa? Wanasema hapa fadhalika mashrutun bitawaqani nafsihi, hilo limewekewa sharti bitawaqani nafsihi ilaihi, pale tu nafsi yake itakapokuwa ina shauku, ina shauku. Tawaqan ni atashawuqu, kuwa na shauku. Unasema taqa ilaihi, ishtaqa au tatawaqa, amepatwa na shauku ya kitu fulani, hamu imemjia sababu alikuwa na njaa kali, ameona kile chakula. Huyu sasa tumwambia wewe kale kwanza, acha tukaswali sisi. Wa raghbatihi fihi, na kwamba ana raghba na kile chakula, hamu. Ma'a qudratihi ala tanawulihi, pamoja ya kuwa uwezo wa kukila kile chakula anao. Wa kaunuhu hadiran baina yadayhi, na kuwa kile chakula kimehudhurishwa. Hadira kwa maana mahdura, kimehudhurishwa baina yadayhi, mbele yake chakula katengewa na ana hamu ya kufa juu ya kile chakula. Huyu ndiye ambaye kwamba kuacha kula kwenda kuswali ni makruhu, ni makruhu, na inaweza ikawa sala yake batila ikiwa mwanzo wa takbiratul ihrami anawaza chakula mpaka kutoa salamu. Tupo hapo? Kwa nini yote haya? Wanasema ahlul ilmi, lianna alkhushu'a huwa ruhu as-salah, kwa sababu khushu', kule kunyenyekea na unyenyekevu na kutulizana, ndiyo roho ya swala na ndiyo nguzo yake na ndiyo njia bora kabisa itakayokupelekea wewe kuzipata radhi za Allah na kupata thawabu zake. Hivyo basi, kikitengwa chakula wakati wa swala yako, na wewe mwenye kuswali una haja na hicho chakula, yatakikana uanze kukila chakula hicho mpaka umalize hitajio lako, kisha ndipo usimame uende kuswali, hata kama itakuwa imekupita swala ya jamaa. Haya wameyasema ahlul ilm, na ameyasema Al-Sheikh Zaid Al-Madkhali rahimahullah katika kitabu chake Al-Afnanu An-Nadiyya. Na mfano wa hili ni ile amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kutengwa chakula cha usiku, al-asha. Kimetengwa chakula cha usiku kinaitwa al-asha. Wakati kimetengwa, wasikia msikitini iqama inaqimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Anasemaje bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema idha hadara al-asha'u, pindi chakula cha usiku kinapokuwa kimeshatengwa, kimehudhurishwa, wa uqimati salah, na sala nayo ikawa imekimiwa, fabda'u bil asha, anzeni kula chakula cha usiku. Hadithi muttafaqun alayhi, amepokea al-Imam al-Bukhari nambari 5465 na al-Imam Muslim nambari 5000 nambari 557, nambari 557 al-Imam Muslim. Lakini hii wanasema amri hii, wanasema wa hadha amru ibahatin wastihbabin, amri hii kwamba anzeni kula chakula cha usiku, amri hii ni amri kwamba kikitengwa chakula cha usiku na ikikimiwa swala, anzeni kula chakula cha usiku. Hii ni amri, lakini amri hii yafidisha wajibu kwamba ni wajibu uanze kula, au ni amri ambayo yafidisha uhalali, Kwamba ni halali wewe kula, yafaa pia kwenda kuswali. Ni amru ibahatin wa istihbab, jambo la sunna. Utafanya hivyo kwa sharti kwamba nitaanza kula kisha nitakwenda kuswali, kwa sharti idha kana alwaqtu muttasi'an, utakapokuwa wakati upo. Kwa maana nikianza kula mpaka nikimaliza nitaidiriki swala, kwani nitaidiriki swala katika wakati wake. Ikitokea kwamba umechelea na umehofia kwamba ukianza kula mpaka umemaliza wakati wa swala husika utakuwa umeshatoka, basi hapa wanakuambia ahlul ilmi, yajibu alaika an tahrisa ala fi'li salah, ni wajibu kwako upupie kuswali kabla fawati waktiha, kabla ya kupita kwa wakati wake. Na hii ndiyo rai ya jumhuri ya wanawazuoni. Dhahir? Naam. Kwa hiyo masala yana maelekezo yake kutoka kwa wanawazuoni wetu wa fiqh. Tunaendelea. Wanasema falau kana at-ta'amu hadira, lau ikitokea kwamba chakula kimeshahudhurishwa, lakinahu saim, lakini huyo mtu akawa amefunga kweli, chakula kimeletwa lakini amefunga, au shabaanun la yashtahihi, au akawa yule mtu alishashiba, hana hamu wala hitajio ya chakula hicho, au la yastati'u tanawulahu lishiddati hararatihi, au akawa hawezi kukila kile chakula kwa sababu ya umoto wake, ni kimoto mno. Fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu as-salatu bihadratihi, kwa mazingira hayo yote haiwi ni makuruhi kwake huyo mtu kuacha sala bihadratihi, eti kwa sababu chakula kimeshatengwa. Kimetengwa ndiyo, lakini waweza kukila. Kimeshatengwa naam, lakini wewe si una saumu, nenda msikitini kaswali. Kimeshatengwa ndiyo, lakini huna hamnacho, hukipendi chakula hiki, si ndio? Mimi sipendi maboga. Hupendi maboga? Sisi haya si maboga. Nenda kaswali. Hakuna kile ukipendacho hapa. Wewe wapenda ugali wa dona, hapa hakuna, nenda kaswali. Kwa hiyo usijenge hoja kwa hadithi ukaacha swala. Au naam, kipo kipendacho lakini kimoto kiasi kwamba mpaka kipoe dakika 5, dakika 6, dakika 7, na hizo ndizo dakika za watu kuswali salatul asri mathalan. Kasali, nenda kaswali. Fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu as-salatu bihadratihi. Wa amma al-akhbathani, ama vichafu viwili, haja kubwa na haja ndogo, fahuma al-bawl wal-gha'it, ni haja ndogo na haja kubwa. Waqad naha an dhalika kullihi, waqad nuhiya an dhalika kullihi, na yameshakatazwa yote hayo, usiswali ukiwa na mazingira hayo. Bali katika ambayo hutilia msisitizo katazo hili ni hadithi iliyokuja kutoka kwa sahaba Abdullah ibn al-Arqam radhiyallahu anhu, haithu kana ya ummu ashabahu, ambaye alikuwa akiwaswalisha wenzake, ni imamu. Fahadarat salatu yawman, siku moja wakati wa sala ukawa umefika. Fadhahaba lihajatihi, akaenda kukidhi haja. Wakati wa sala umefika, imam katoka kaenda kukidhi haja. Thumma rajaa, kisha akarudi. Faqala, akasema Abdullah bin Arqam radhiyallahu anhu, ambaye ndi imamu wao, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, idha wajada ahadukum alghaita, yeyote katika nyinyi au mmoja wenu atakapopatwa na haja kubwa, falyabda bihi qabla as-salah, aanze na haja yake hiyo kabla yeye kuanza kusali. Na hadithi ameitaja al-Imamu Abu Daud na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu An-Nasa'i na al-Imamu Ibn Majah, na ameisahihisha al-Allama Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah katika Sahih Sunani Ibn Majah. Kwa ni hadithun sahih.
Kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Arqam kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha wajada ahadukum alghaita falyabda bih, atakapopatwa mmoja wenu na haja kubwa aanze nayo. Kwa wewe imamu watakiwa umsikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usihofu vurumai za waumini. Na baadhi ya wakati waweza ukawaza muda umefika, waonekana imamu huyo watoka, au sasa nitakuwaje? Sema muma watapiga kelele hawa, sasa yuko wapi imamu? Alikuwepo hapa, kaenda wapi tena saa hizi? Usiogope hilo, sababu wewe kuwaswalisha katika mazingira kwamba umebanwa banwa si sawa, yaweza ikabatilika sala na utabeba swala zao, dhima kubwa. Wewe nenda chooni, hao lazima wakusubiri, lazima wakusubiri. Ukiona kwamba nitakawia, nitachelewa kadha, tafuta mtu bana, wewe waswalishe Waislamu, kisha wewe unaweza kuchooni. Ndivyo ilivyo. Na watu wasiwa wamekariri saa 7 kamili imeshafika, imamu yuko wapi? Kwani sisi tutaswali saa 7 kamili? Kwamba lazima saa 7 kamili swali wa dhuhuri au saa 10 kamili swali wa alasiri? Huku ni kukariri. Sisi tunaswali kwa kuingia kwa wakati, basi muda wa kuwa kwa wakati umeingia, yaswaliwa swala mwanzo wake, na ndiyo bora zaidi. As-salatu ala waqtiha, mwanzoni mwa wakati wake ni bora zaidi. Lakini umepatwa na jambo limekushughulisha ukachelewa, kama alivyokuwa anachelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya sehemu. Salatul Isha alichelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akina mama na watoto wakaanza kusinzia msikitini. Akatoka Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu mpaka jirani na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaita, ya Rasulullah, as-salah, sala, ewe Mtume wa Allah. Raqada an-nisaa was-sibyan, akina mama na watoto wameanza kusinzia. Anasema fakharaja wa ra'suhu yaqturu, akatoka nyumbani kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali kichwa chake nywele zake za chirizika maji. Wakasema ahlul ilm alikuwa ameoga janaba alayhi salatu wassalam. Akamwambia, laula an ashqa ala ummati la sallaitu hadhihi as-salah hadhihi as-sa'a, au kama qala alayhi salatu wassalam, lau nisingelikuwa nachelea kuwatia uzito watu wangu, umma wangu, basi ningekuswalisheni salatul isha katika nyakati kama hizi za kuchelewa. Ndipo pale wanasema ahlul ilmi, wakati bora wa salatul isha ni kuswaliwa isha kwa kuchelewa kidogo, huo ndio wakati wake bora. Dhahir? Naam. Kwa hiyo mahalu shahid kwamba walimsubiri nani? Imamu amaliza haja zake. Kwa hiyo hata ikitokea imamu mathalan yuko hapa ameamua kwenda kwa mke wake mara moja, na wakati wa swala baada ya dakika 10, anaweza kufanya hivyo. Ni mkae mumsubiri imamu. Huwezi kukasafuta msikiti mwingine kwa swali kwa jirani. Tayib. Wanasema fa fi dhalika kullihi la yukrahu lahu as-salatu bihadratihi wa amma al-akhbathan fahuma al-bawl wal-gha'it wa qad nuhiya an dhalika kulli. Vyote hivyo vimekatazwa kuswali ukiwa na haja ndogo au haja kubwa. Lima fihi min shighali qalbi al-musalli, kwa kuwa ndani yake kuna kushughulika moyo wa anayeswali, washughulika moyo wake, washughulika na kile kinachombana. Watashattuti fikrihi, na fikra zake kuchanguka, zachanguka, mara waza swala, mara kawaza hivi, mara kawaza hivi. Mimma yunafi alkhushu'a fi salah, miongoni mwa yale ambayo yanakwenda kinyume na khushu' na unyenyekevu unaotakiwa upatikane katika swala. Waqad yatadarraru bihabsi albauli, lakini si hilo tu, sheria inayokuambia kwamba ukibanwa katoe haja yako inakuangalia mbali zaidi. Waqad yatadarraru bihabsi albaul, na pia huenda mtu akadhurika kwa kuzuilia haja ndogo kwa muda mrefu. Walghaiti, bali pia kuzuilia haja kubwa. Wa mudafaatihima, na kule kupambana na viwili hivyo, ukawa umejibana, huenda ukadhurika. Bali haya husababisha madhara kama wanavyotuambia wataalamu. Sheria ya Kiislamu yani sharia kweli yatoka kwa Rabbul Alamin. Madaktari wanasema haifai ukakidhi haja ndogo alafu ukajizuilia. Tumefahamiana vizuri? Wasema kuna madhara makubwa atakuja kuyapata huyu anayefanya haya.
Mfano sisi tuliokuwa tukiwaona wazee anapokidhi haja mtoto sehemu ambayo mzee hataki aikidhi pale ile haja ndogo, anakwenda anambana pale katika dhakari yake. Hey, baba usikojoe hapa, baba njoo kojoa huko, haya kojoa hapa. Baba hajui kama ili jambo analofanya si zuri kwa mtoto, bali hata kwa mtu mzima husababisha madhara. Ndipo pale tumeliona hili kwenye sheria yetu limekatazwa tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka hiyo 1400 iliyopita. Bedui ameingia msikitini na kidhi haja. Bedui kaingia msikitini akakidhi haja ndogo. Masahaba walipomuona kwamba yule anakidhi haja ndogo pale, wakamfuata, wakamzogoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muacheni, muacheni, la tuzmiruhu. Baadhi ya ulama wanasema maana yake msimsababishi akaukata mkojo wake huo, mwacheni amalize kukojoa. Angalia masahaba wamesimama kwamba huyu anakojoaje katika nyumba ya ibada. Mfano tukimwona mtu kaingia msikitini anakojoa, huyu katangaza vita na sisi, katangaza vita na Waislamu, amekidhi haja katika nyumba zao za ibada. Vipi wataamka Waislamu hawa? Ndio wale Waislamu wa kisahaba. Alafu Rasuli alayhi salatu wasalam akamwambia sifanye hivyo, acheni yamalize, acheni yamalize. Wakasema lau angelikata, kukata mkojo wakati wa kukidhi haja hiyo husababisha madhara. Alipomaliza, wale wale ambao walikuwa wamesimama wamzogoma kwa maneno kadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukueni ndoo ya maji, nyinyi kachukue ndoo ya maji kamwageni pale, msafishe pale, mtaharishe, pawe tahara juu ya najis aliyoiweka pale. Bidui kaona alhamdulillah, hawa waliotaka kufanya kadha, hawa Mtume akawaamrisha waje wasafishe mahala pale. Bedui akamwombea dua bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akaomba dua akasema, Allahumma irhamni wa Muhammada, ewe Allah nirehemu mimi na huyu Muhammadi, wala tarham ma'ana ahada, wala usimrehemu pamoja na sisi wawili mtu yoyote. Yani kana kwamba ana kibinadamu imemjia, wale sio kunipiga mimi, sasa siwaingizi katika haya maombi. Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Mtume sallam akacheka akamwambia, laqad hajjarta wasi'a, mbona una kibana kipana, una kibana kipana, kwa maana rahma ya Allah basi iishie mimi na wewe tu. Si kweli, rahma za Allah ni pana. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah anasema, na rehma zangu zimekienea kila kitu. Almuhim, uzuri wa sharia ya Kiislamu yawakataza masahaba wasimzogome yule sahaba aliyekidhi haja ndogo, na kwamba sharia yawataka wasimjalie aikate haja yake mpaka maliza. Kwa nini? Kwa sababu katika kuzuia haja kuna madhara. Hayo yamesemwa na Uislamu miaka na mikaka. Hilo ni la ngapi jamani? La 12 katika makruhati sala. Tuishileni hapo. Haya yaliyobakia, limebakia moja, halijabakia moja. Yako mengine ambayo hayakutajwa kwenye kitabu ni mimi nimeonelea niandike kwa ajili ya faida, na karatasi yake niko nayo hapa. Kwa hiyo si moja kama mnavyoliona. Tatizo hamna macho ya mioyo, hamna ainul qulub. Tayib, tuishileni hapo. Adhin baada ya adhana, kama kutakuwa na maswali tutayasikiliza insha Allah.